Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze kuwa katika mchakato ambao ulikuwa ukisubiriwa wa kuchaguliwa kwa mwakilishi wa nafasi ya uspika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo viongozi wa makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi walijitokeza, zaidi ya makada 71 walijitokeza kuwania nafasi hiyo. Lakini hii leo taarifa tuliyoipata kupitia Elikunda TV tunaelezwa kwamba aliyekuwa naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu amepitishwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hii inatujia ikiwa ni mara baada ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo Januari 6 mwaka 2022 kuandika barua ya kujiuzulu na kuachana na nafasi hiyo. Hiyo ni baada pia ya kauli tata ambazo ziliwahi kutolewa na yeye na kuomba radhi kwa muhimili wa rais pamoja na mambo mengine mengi, na hivyo kuamua kabisa ama kuamua kujiuzulu katika nafasi hiyo. Nafasi iliyotoa jambo lililotoa nafasi wazi, nafasi hiyo kuwa wazi na kufanya kutoa nafasi kwa wabunge na wanachama wa vyama mbalimbali kujitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo, huku Chama cha Mapinduzi CCM ikiwa na wabunge na wawakilishi mbalimbali kutoka makada wa CCM 71 ambao walijitokeza kuwania nafasi hiyo ya uspika. Na sasa jina pekee ama jina teule ni la Dr. Tulia Ackson ambaye alikuwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, nani atakayekuwa naibu spika? Hiyo kitendawili bado kitateguliwa, lakini pia mchakato wa vyama vingine kuchukua fomu pamoja na kuwania nafasi hiyo ya uspika ikoje, utaipata zaidi kupitia Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.